If you're planning to visit Tanzania, I would advise you to prepare in advance, like stories za passport huwaga zina inconvenience watu sana pale kwa border. So unaingia tu kwa eCitizen, una login, una apply passport, huwaga tu ni 350, sio do mob. Alafu unapeleka Nyayo House, inaenda inastampiwa. Then hiyo vaccination ya nini ya yellow fever, na hapo Wilson Airport hiyo kuna OC inakuwaga hapo, waga wana charge 2500, cause hiyo bila huwezi ingia TZ. So transport itategemea unataka ndege ama basi. Ndege si uko familiar nayo, but you can still Google uangalie uone rates za ndege, cause huwaga zina change every day. But basi, what I know, we bargained and we managed to pay for our guys around 3400 per person, because tuli organize the same company ilitupeleka ndio iturudishe. But what I would advise you ni juu mko wachache, I'm not so sure kama you'll be able to bargain. So weka tu budget ya 4000 per person, transport kwenda, alafu kurudi pia the same 4000. Ukishafika border, hizo tu check-in ndio zinaangaliangwa passport, yellow fever, bila hizo hawawezi kubali uingie. Then ukishaingia ndani ukicheck in, you'll just be mtarudi tena kwa bus alafu muende. And huko on the way mkiingia tu TZ hivyo, huko kuna kwaga check-in ya polisi mingi sana. So bila hiyo yellow fever na passport, those guys can detain you. The other thing is that ukifika TZ, kuna place mbili unaweza visit, Arusha and Dar es Salaam. Personally I would prefer Dar es Salaam kwa sababu it's more of modern, and then pia kuna beach. Arusha hakuna beach. Though ni a long way kutoka hapa Kenya hadi Dar es Salaam ni about 17 hours, but it's worth it. You just need to spare a day for it. Like kama una plan kuspend weekend, anzia safari Friday asubuhi, then by saa 5 mtakuwa mmefika Dar es Salaam. For the accommodation, you have to make arrangements in advance. I have some guys there hapo kwa hapo mahali tulishukishiwa tu na gari tu, mahali gari waga zinaenda kushukisha. Niko na business cards za the hotel that we spend, naweza kakusaidia, ndio communicate nao ndio wakureserve rooms, juu ukifika hiyo time around saa 5 itakuwa a bit challenging kunini kutafuta hotel hiyo time. But ukiwa umewaambia in advance, even you can organize with they can pick you ukishuka kwa gari. So for the accommodation, approximately si tulilipa 2000, but it's because tulikuwa wengi. So for you, I would advise you to budget like 2500 per night, mkiwa wawili. And then so if you are going to spend on Friday, Saturday, that's around 5000. And then after hapo sasa they provide breakfast, lakini hizo zingine huwaga unajipanga tu but they have a restaurant there. So those are the main things zenye naweza kakwambia before you go to TZ you should be aware of. Alafu pia ukishafika huko, the best mode of transport ni Uber, because places mob ziko distant, so utakuwa unapata in order to cover many places kwa siku moja, you need to use an Uber ndio iweze kukumtransportisha nini. Na kama una plan kwenda for a weekend, I would advise you to leave here on Friday morning and maybe utoke huko Monday morning, because The morning hours ndio zinakuwaga poa kuanzia nini, kuanzia kusafiri, because if you don't start it in the morning, you'll have a day wasted. So itakuwa ukishafika huko Friday jioni, you'll have a full day on Saturday and a full day on Sunday, na mtamanage kutembea most of the beautiful places huko hivyo. So I wish you all the best, and if in case there is anything that you've not understood, just let me know. Bye. Just let me know.